Niaje niaje, karibu sana kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy aka Suri Baby. Weekend yako ilikuwaje bwana? Kama kawaida nimekuandalia mastori kutoka ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye social media ni kitu gani hasa kimetrend. Kaendelea kukaa hapo hapo kwenye TV yako bwana. Mastori ya leo ni noma, acha kabisa. Lakini nikwambie tu moja kati ya zile story ambazo leo niko nazo ndani ya E-News. Bwana, Bob Junior amjibu Tundaman baada ya Tundaman kusema ni mtoto mdogo.
Mimi kimziki babake.
Hiyo story leo niko nao ndani ya E-News kupitia EastAfricaTV. Lakini Barnaba Boy amekana na kusema kwamba hana mpenzi yeyote kwa sasa. Vipi yule dada ambaye alikuwa naye kwenye mtandao wake wa Instagram?
Sometimes nina shida zangu na nina haja zangu, najua namna gani ninazikiss.
Haya, hayo mastori yote na mengine mengi leo niko nao ndani ya E-News kupitia EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. Alright, sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Weekend hii hapa bwana, kitu ambacho kilitrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, naweza nikasema all over the world, ni ile harusi ya kifalme ya mtoto wa Princess Diana. Hapa namzungumzia Prince Harry ambaye amemuoa mwigizaji maarufu sana nchini Marekani. Hapa namzungumzia Meghan Markle. Lakini kitu kikubwa ambacho kilitrend actually, kuna wasanii ambao waliweza kuhudhuria katika harusi hiyo. Hapa namzungumzia mcheza kikapu, I mean mcheza tennis maarufu nchini Marekani Serena Williams, alikuwepo Oprah, alikuwepo David Beckham pamoja na mke wake. Actually kuna mastaa wengi sana ambao waliweza kuhudhuria harusi hiyo, lakini kitu kingine ambacho kama ulikuwa haufahamu ni kwamba design kama Meghan, Waafrika wengi sana wamefurahi baada ya kugundua kwamba Meghan Markle bana ana asili ya Uafrika. So design kama kwenye jumba la kifalme pia kwa bahati nzuri tumeweza kuwakilishwa pia na mtu mweusi. So hicho ni kitu ambacho pia kimetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kuna video ambayo ilikuwa ina trend ikiwa inamuonyesha Prince Harry akiwa anamwambia kitu fulani hivi Meghan, "I'm so lucky to have you." Oh my God. Kila mtu alivyoona hiyo video actually, kila mtu alikuwa so emotional like oh oh oh. Oh yes, Mei 21 mwaka 2017, msanii kutoka Tanzania Ali Kiba alikuwa katika ile show kubwa kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Lip Sync Battle ambayo inaonyesha katika ile channel ya MTV Base Africa, ambapo kitu kikubwa ambacho alikifanya aliimba na kucheza kama Brenda Fassie, bila kusahau pia mavazi yake yalikuwa kama Brenda Fassie. So leo tuko nao kwenye E-News Show. Bye.
Jamani, mimi nataka saule kama mapenzi ghorofa yamejaa Kariakoo, mina mapenzi tele kama kwetu kule.
Hii ni E-News Shotback. Usiku wa Mei 21 mwaka 2017, Alikiba alijibadilisha na kuwa kama mwanamke.
Nataka nikugeuze princess, sema nini unataka?
Ikiwa inaaminika kuwa wanamuziki na wasanii wengine ni watu wasiotabirika kabisa, na Alikiba alilithibitisha hilo pale alipoalikwa kwenye MTV Base Africa Lip Sync Battle, akiwa katupia mavazi kama mwanamke na kuwaburudisha watazamaji wake kwa ngoma ya Brenda Fassie, Vulindlela. Alikiba aliyekuwa kaalikwa pamoja na mwanamuziki kutoka Nigeria, Simi. Kwa waliotazama kwa haraka haraka, basi walipigia mstari kuwa wote ni wanawake kwa kile Alikiba alivyotupia na kujichanganya na star huyo wa Nigeria. Kitendo hicho cha Alikiba kilitrend kwenye mitandao ya kijamii kikamfanya hadi Mr. Kiki, Harmorapa, naye kuiga uhusika aliyofanya Alikiba. Alikiba alialikwa kwenye kipindi hicho ambacho huwataka wanamuziki kuvaa uhusika wa mtu mwingine katika mavazi na sauti, ambapo katika wiki hiyo Alikiba alitakiwa kuvaa uhusika wa aliyekuwa Queen of African Pop, mwanamuziki wa Afrika Kusini Brenda Nokuzola Fassie alifariki Mei 9 mwaka 2004.
Mahaba yako ntasilitimi yamenikoleza mwilini, siamini oh siamini,
Hii ni E-News Shotback. Mtakigamba.
yamenikoleza mwilini. Aya, chekecha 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 chekecha.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kufuatilia E-News kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. E bwana, hivi karibuni Tunda Man alitoa video tatu kwa mpigo, yani ile pa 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 video tatu, yani mtu mzima design kama alirudi kwenye game kwa kishindo, lakini tulifanya naye interview baada tu ya Bob Junior kusema kwamba msanii huwezi ukatoa video tatu kwa mpigo. Sasa basi baada ya hapo Tunda Man akasema kwamba Bob Junior ni mtoto mdogo sana, so ikabidi sisi tumtafute Bob Junior ili aweze kutujibu, je, kuna nini ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Tunda Man.
Mimi na Bob Junior ni vitu viwili tofauti bwana. Mimi tukimzungumzia sana Bob Junior kwenye upande huu mmoja namna moja nyingine sio vizuri. Nimeanza muziki muda mrefu. Bob Junior kaja juzi tu hapa 2009 sio 2010. Yaani tena nimempeleka mbali 2015 sio 16. Yaani ni kwamba mimi kwenye muziki Bob Junior hawezi kunishauri kitu kikaendana na muziki wangu.
Mtoto mdogo kiumri, ila sio mtoto mdogo kwa kipaji au kwa kazi ambazo nimefanya. Ukiangalia hata Tunda Man mwenyewe pia nilishai kutoa msaada wangu katika kazi zake. Basi Imba ilikuwa ni bonge la hit na nilifanya kwa mapenzi ya dhati, wala sikulipwa chochote kwa sababu ni bro, ni kaka yangu. Kwa hiyo I'm big enough, mimi ni mkubwa sana. Ila Tunda kanizidi kiumri, ila sio kiukubwa muziki.
Unamaanisha nini?
Ni ndio hivyo ninavyokuambia, kwani uelewi?
Wewe 2015 taarifa hizo tumepewa kutoka kwa Tunda.
Tuseme labda nyimbo ile ya Tunda yenyewe ni mwaka 2011 mimi nimetengeneza ikiwa kama ni producer. Sasa utasemaje mimi nimeanza muziki mwaka 2015 au 16? So haiwezekani. Mimi nimeanza muziki, tuseme nyimbo yangu ya kwanza kabisa nimetoa ilikuwa na AB Skills, ikifanya sio AB Skills, ni Mr Blue bla bla 2006 kwa 2005, lakini nilikuwa busy sana na school. Nikaja nikafanya na AB Skills, nikaja nikafanya na Alikiba, nyimbo inaitwa Nafsi Nateseka, ilikuwa 2007 nadhani. Kwa hiyo ni nyimbo za muda mrefu, lakini wazazi wangu walinielemea sana nisome then baadaye niingie katika muziki. Lakini kuhusu swala la muziki mimi niko muda mrefu sana nadhani kuliko Tunda. Tunda amenizidi umri tu, sio muziki.
Tunda yeye unadhani ameingia kwenye muziki mwaka gani?
Siwezi kujua, sijafuatilia historia yake sana. Huwezi kumzungumzia mtu deeply kama mimi hivi ninavyojizungumzia, pengine Tunda alikuwa hajui, namfahamisha leo. Lakini mimi sijui Tunda kaanza muziki kipindi gani, japokuwa ni zamani, lakini siwezi kukumbuka.
Mantiki nataka kuniambia Tunda kaja kwenye muziki huo ni superstar tayari?
Yeah, inawezekana ikawa hivyo.
Kauli yake ya kusema wewe ni mtoto unaizungumziaje?
Mtoto kiumri, ila sio kimziki. Yaani kiumri kaka yangu, mimi kimziki babake. Naona na kwake video tatu. Sijai kuona msanii yote akifanya kitu kama hicho. Ni swala kubwa sana unajua. Ni mfano umepata misiba mitatu, ni misiba mikubwa. Yaani watu wamekufa watatu.
Nataka kuniambia hajagundua ukubwa wa kazi zake ndio maana ameamua kuzitoa tu hivi hivi.
Mimi sijui sasa. Yeye kajipanga mpaka kutoa hizo kazi tatu, yeye kajipanga. So mimi siwezi kumuingilia mipango yake. Yeah, hivyo.
Lako la mwisho ungependa kumwambia nini?
Akaze bwana. Afunge pia kwa sababu pia najua Ramadhani, najua na mke mwenzangu, mimi mke sina. Kwa hiyo kimaisha fulani ya kiungu kanitangulia kidogo. Angalie mke wake, angalie kazi zake, angalie na mtoto wake. 3 kwa 1 baba ngumu baba, wewe unaonaje?
I know you like Wizzy Gidio. I know you like it, you know. But my name is Babu Junior. Baby, give me, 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 baby, give me.
Oh yes, baada ya Barnaba Boy kutoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mapenzi Jeneza, watu wakawa wamesema oh, kwa sababu ameachana na Mama Steve, so maumivu yote amewekea kwenye nyimbo na vitu kama hivyo hapo. Lakini hivi karibuni pia tukaona katika mtandao wake wa Instagram akawa ameposti picha akiwa na dada mmoja, kitendo ambacho watu wengi wakaona kama inawezekana Barnaba amepata baby, amepata mtu wa kumrithi Mama Steve. Sasa leo bwana, kwenye E-News kupitia EastAfricaTV, Barnaba amekana na kusema kwamba hana mpenzi yoyote na wala hayuko kwenye mahusiano. So leo mwangalie Barnaba akiwa anafunguka zaidi. Barnaba unatuchezea wewe.
Barnaba tayari ni star.
Tofauti ya mtoto wa kiume unapokuwa star ukisimama na mwanamke afu asipokuwa na vielelezo vyovyote hususan kwenye mambo ya digital platform, kwenye social reference, watu ni rahisi kukujaji kama ni mpenzi wako, na hususan picha zikienda mbili tatu mara tatu kwa mfululizo mara inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo watu wengi wanajaji huyu mpenzi wake, huyu mpenzi wake, lakini mimi sina mwanamke, sina mpenzi. Of course I'm a gentleman and mtoto wa kiume, sometimes nina shida zangu na nina haja zangu, najua namna gani nazikis naelewa vizuri, lakini sina commitment ya mapenzi sasa hivi kama kijana kusema hapa nimefunga. No, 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 no. All myself sometimes nashikwa na haja kama mtoto wa kiume, namalizana na ninapojua. I've never tell everybody kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini I'm not ready ku announce mahusiano na sina commitment ya mahusiano. Hayo mahusiano matatu anayoyasema, labda mahusiano ya mitandao wanayounganisha wao, lakini I'm not ready kikweli, sina commitment, I'm single. Lakini mimi nina fans mmoja alishawahi kuchora tattoo yangu kifuani na anaitwa sikumbuki vizuri jina, lakini ni kitu kama Jack, sijui kitu kama, sikumbuki jina vizuri, ila nina fans na anapenda kazi zangu na alishan text mpaka DM, bwana yo bro, nakupenda, I love you so much, I appreciate your job. Nimechola hili, I made it kwa sababu napenda kazi yako and this is one of the big dream in my life. Sasa I don't know, maybe labda boyfriend wake alienda akamdoubt akaamua kufuta and then wasisahau watu, ulimwengu wa sanaa umehamia kwenye digital platform, so vitu vinavyoenda kwenye mitandao vina speed it out kwa haraka sana. So people that make too much noise because they don't understand what's going on between us. Kwa hiyo what I believe, hivi vitu zingine siwezi kuvipaga extra sana mazungumzo muda mrefu kuvizungumza, lakini sijui chochote kinachoendelea na sina mwanamke ambaye ame speed it out tattoo yangu sasa hivi. Juzi nilipata na niliona tu Instagram kwa sababu mimi sio mfuatiliaji sana. Niliona na sometimes kitu nikikiona sina effort natural, I report natural, I'm just bullshit. Na bullshit naendelea na mambo mengine. Kwa hiyo kikweli
Enjoyment zile za kwenye gari zile nini, malavilavi za kwenye gari, yule ni nani naye?
yule anaitwa Steve, amevuma sana hapa siku mitatu. Najua hili swali nilikuwa nalisubiri sana.
Kwa unaenda kwenye picha zake una comment pia nini?
Ni kawaida, na kama ukiangalia vizuri yule Steve ambaye yule mwanamke ambaye nimemposti mara mbili mara tatu, hakuna sehemu nimeandika baby wala honey, sweetheart.
Mpenzi hajifichi, lakini
Yani hajifichi kweli, yani you can control yourself when we coming to the love, or true love. Yani huwezi kuzuia hisia za kweli kwenye mapenzi ya kweli.
umeshindwa kujizuia kabisa mzee baba.
No, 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 mimi niko okay. Mimi sina, narudia tena kukwambia ndugu yangu, sina
Wapo watu wakaanza kuhesabu.
watu tu wanaunga mapicha picha. Unajua hivi vitu kama nilivyokuambia, as an artist kumannounce mwanamke mara moja, mara mbili, mara tatu, lazima kila mtu ataunga picha yake. Steph ni mtu ambaye rafiki yangu wa karibu tu kama marafiki zangu wengine wa kike, tofauti hajawahi kujulikana na she's very beautiful, kila mtu amejaji tofauti, lakini mimi sina commitment ya mwanamke na sija announce mwanamke na I'm not ready ku announce mwanamke. Na nilisema kama unakumbuka vizuri, as I told you before, siku nitakayo announce mwanamke ni two options, naoa au navisha pete ya uchumba. Kwa hiyo sina mapenzi ya mitandao sana sasa hivi. Naona na mpenzi wangu nimpendaye ukweli, siwezi kumannounce kwenye mitandao. Mwanamke wangu ninayemheshimu, mpenzi wangu nitakaye kuja kumpa nafasi ya maisha, si mwanamke ambaye atakuwa kwenye mitandao kikweli. As in, sidhani mwanamke wangu kama anatakiwa kuwa chombo cha maonyesho kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi I'm not ready kwenye mahusiano. Nadhani watu wanaunga picha za yule Steve, mtu ninayempost ni rafiki wangu tu, na kuna biashara zingine tumefanya. Kwa hiyo people they don't understand what's going on.
Uko single, sio single button.
Niko single lakini sio single button.
Don't call me lover boy. Don't call me lover, lover, lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent baby. Oh, da da day. Don't call me lover boy. Don't call me, call me, call me lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent baby.
Oh yes, bado tunaendelea na E-News na sasa hivi ni time ya cheche. E bwana, Lulu alivyotoka gerezani, wasanii wengi pamoja na mastaa walimpost katika mitandao yao ya kijamii, lakini swali ni kwamba je, mbona wakati yuko gerezani kuna watu ambao hata hawakumtembelea? So kama kawaida yetu leo tumeingia mtaani tunazungumza na raia. Je, wao wanaona hicho kitu ni sahihi kupostiana tu kwenye mitandao, lakini wakati wa matatizo mtu hataendi kumwangalia mtu? So leo tuko nao kwenye cheche.
Huo ni unafiki, kwa sababu kama watu hawakumjali akati yupo kwenye shida, how can they care about her kwenye wakati ametoka? So that's unafiki.
Ushamba kwa sababu ametoka, tumeona kila mtu aifanya anampenda, anamposti. Inabidi tubadilike wasanii, tuache mambo ya ushubwada.
Kama hivi katoka, naona posti nyingi sana, kila mtu anafanya posti yeye, kila mtu anamjua Lulu kuliko mwenzake. Tuacheni hizo mambo jamani, tubadilike. Kama mtu unampenda mpende. Mimi nataka nimshauri Lulu kitu kimoja kwamba Lulu, wewe fanya maisha yako. Unajua watu ambao walikuwa wanakupenda na kukujali, walikuwa wanakuja kukuona, achana na hao ambao wanakuposti, yani wanajua umuhimu wako ukiwepo, ukiwa upo umuhimu wako haujui.
Hivi kwa nini nikiwa nataka kwenda kwako hutaki kunipeleka? Hutaki kunipeleka kwako, hutaki nipajue unapokaa, yani what's going on?
Oh yes, asante sana kwa kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. I hope umeenjoy my story yote leo nimekuandalia kwenye show. Mimi naitwa Suzy K, sorry baby, bila shaka sana kwako wewe ambao ulitake time yako na kunifuatilia, bila kusahau wewe ambao umetuma picha zako za Hala 5 pamoja na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. I'm looking good, right? Thank you so much guys for your time. Unaweza kunifollow Instagram natumia Susan Bernard TZ. Thank you. Hey, mambo vipi, ni aje ni aje? Oh yeah, it's another day, right? Bwana, karibu sana kwenye Halo 5. Huyu hapa ameweza kwa kusema ni aje Suzy, nisome kama Samuel Robert aka Chemistry kutoka pande za Zanzibar, Ungujani, au si? Halo 5 zake ziende kwa watu wote wenye imani, watende mema, waende peponi, maovu wamwachie shetani. Halo 5 kumalizia, nikipata gari nitazunguka Dar. Yes, nitaball kinyoma. Okay, mwingine anaitwa Emmanuel Tem kutoka Temeke, Dar es Salaam, anawatakia Halo 5 kakake Godfrey Temo, rafiki yake Johnny Jomosha pamoja na Suzy na Sam, nawatakia Halo 5. Thank you so much. Oh yes, huyu hapa anaitwa Jennifer Aaron anatokea Biharamulo mkoani Kagera. Halo 5 zake ziende kwa marafiki zake wote anaoangalia ENEWZ. Thank you so much.